Ndugu zangu waandishi wa habari, mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2023, mkoa wetu wa Shinyanga katika kata ya Kagongwa iliyopo halmashauri ya manispaa ya Kahama vilitokea vifo vitano ambavyo vilisababishwa na ugonjwa wa kuhara na kutapika. Hali hiyo ilipelekea mkoa kufanya ufuatiliaji katika eneo la Kagongwa lililopo katika halmashauri ya manispaa ya Kahama ili kujua nini tatizo la vifo hivi vitano na nini chanzo cha ugonjwa huu wa kuhara na kutapika katika eneo hilo. Baada ya kupata taarifa hiyo, mkoa ulichukua hatua ya kuunda timu ndogo ya wataalamu wa afya ya kuratibu na kufuatilia mwenendo wa ugonjwa huu ambayo tayari imekwisha anza kazi na ipo kazini kwa kila halmashauri. Timu kama hizi za wataalamu zimeundwa na kusimamiwa kamilifu ili kuzuia kusambaa na kuenea kwa ugonjwa huu hatari wa kuhara na kutapika katika mkoa wetu wa Shinyanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, mpaka sasa tuna kambi tatu za kufanya matibabu ya ugonjwa huo ambazo zipo. Kwanza ni katika kituo cha afya Ihapa, kituo hiki kipo katika manispaa ya Shinyanga, kituo cha afya Kagongwa kilichopo manispaa ya Kahama na kituo cha afya Kishapu kilichopo halmashauri ya wilaya ya Kishapu. Kwa kifupi, ugonjwa wa kuhara na kutapika husababishwa na watu kula kinyesi kibichi kupitia vyakula au vinywaji na huenezwa kwa haraka na hivyo huweza kusambaa kwa muda mfupi zaidi baada ya kula kinyesi kibichi. Dalili za ugonjwa huu ni kama vile kuharisha mfululizo na mgonjwa kuishiwa maji mwilini. Ndugu zangu waandishi wa habari, ugonjwa huu huenezwa kwa njia zifuatazo. Kwanza, kutumia maji yasiyochemshwa, kula matunda bila kuosha na maji safi na tiririka. Vile vile kula chakula cha baridi au kiporo, na vile vile matumizi yasiyo sahihi ya vyoo, na vile vile utunzaji mbaya wa vyakula vyetu katika maeneo yetu ya makazi, lakini vile vile usafi duni wa mazingira. Ndugu zangu waandishi wa habari, ugonjwa huu unaweza kuepukika kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kutumia maji safi na salama. Pili, kuepuka kula vyakula vilivyopoa. Tatu, kutumia maji yaliyotiwa dawa ya Aquatabs. Na nne, kuwa na matumizi sahihi ya vyoo bora. Ndugu zangu waandishi wa habari, shughuli zinazoendelea kutolewa katika kuhakikisha mkoa unakuwa salama ili kujikinga na ugonjwa huu ni pamoja na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwa ajili ya kutolea huduma kwa wananchi, kuhakikisha wahisiwa wanafuatiliwa pamoja na ndugu au waliokuwa pamoja na wagonjwa hao, yani contact. Mikakati mingine ambayo tunaendelea nayo kuitumia, kwanza ni kutoa elimu kwa umma juu ya namna nzuri ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kuhara na kutapika kama nilivyosema awali, kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, kutembelea kaya na kutoa elimu ya namna nzuri ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko ikiwemo kuhara na kutapika. Vile vile kufanya vipimo vya maji katika visima mbalimbali vilivyopo katika halmashauri zilizoathirika na ugonjwa wa kuhara na kutapika. Vile vile kuwasafirisha wagonjwa Kutoka maeneo ya awali kwenda katika vituo vya matibabu, lakini vile vile kutoa huduma za tiba kwa wagonjwa waliogundulika na ugonjwa huu hatari wa kuhara na kutapika. Hali ilivyo mpaka sasa, wagonjwa wapya mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024, Manispaa ya Kahama tunao wagonjwa wawili, Halmashauri ya Kishapu tunao wagonjwa wawili, Manispaa ya Shinyanga tunaye mgonjwa mmoja, na hivyo mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025 tunao wagonjwa wapya watano. Vifo mpaka sasa hakuna kifo hata kimoja. Wagonjwa walioko vituoni mpaka sasa ni wagonjwa watano. Jumla ya wagonjwa wote toka ugonjwa huu uanze tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2023 mpaka tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024, jumla ya wagonjwa wote ni 41. Vifo vitano vimetoka kwenye jamii, ambapo vifo vinne vimetoka kwenye jamii na kifo kimoja kwenye zahanati binafsi, na wote hawa hawakufanyiwa vipimo. Kwa hiyo jumla ya vifo vitano vilitokea, lakini hawakufanyiwa vipimo vya kuthibitika wamekufa na ugonjwa gani. Jumla ya wagonjwa walioruhusiwa mpaka sasa ni wagonjwa 30. Kahama Manispaa ni wagonjwa 28, Kishapu 1 na Shinyanga Manispaa 1. Baada ya kutokea ugonjwa huu wa kuhara na kutapika, vipimo mbalimbali vilifanyika ili kuthibitika kwa nini watu hawa 41 wanahara na kutapika. Hivyo wataalamu walifanya vipimo mbalimbali. Kuna kipimo kinaitwa rapid testing na kipimo kingine kinaitwa chakacha ili kufahamu kiini cha ugonjwa huu wa kuhara na kutapika. Kati ya watu 41 waliopimwa, jumla ya watu 18 vipimo vilithibitika kuwa wana ugonjwa wa kipindupindu. Hivyo Kahama Manispaa watu 15 walithibitika kuwa na ugonjwa wa kipindupindu, Halmashauri ya Kishapu mtu mmoja na Shinyanga Manispaa watu wawili, na hivyo kufanya jumla ya watu 18 kuthibitika kuwa na ugonjwa wa kipindupindu. Mpaka leo tunavyoongea tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024, walioko hospitali ni wagonjwa watano wakiendelea na matibabu. Lakini mpaka sasa hakuna kifo chochote kilichothibitika kimetokana na ugonjwa wa kipindupindu. Ninaomba kuendelea kutoa rai kwa wananchi kuendelea kutumia maji yaliyo safi na salama, kujiepusha kula vyakula vilivyopoa, lakini vile vile kutumia maji yaliyotiwa dawa hasa kwenye sehemu za visima vyetu. Tuwe na matumizi sahihi ya vyoo. Kuwa na choo ni njia moja, lakini kuwa na matumizi ya choo ni njia nyingine, kwa sababu wataalamu wanatuambia hawa waliothibitika na kipindupindu ni kwamba wamekwenda kinyume na njia za kujikinga na ugonjwa huu, ikiwemo kutumia kinyesi kibichi. Kwa hiyo naomba kuwaomba wananchi tuendelee kuwasikiliza wataalamu wa afya wanavyotushauri, lakini vile vile Ikitokea katika familia kuna mtu amepata ugonjwa huu wa kuhara na kutapika, tuwahi katika kituo cha kutolea huduma ya afya. Niwaombe wananchi tujiepushe kutiririsha maji machafu kwenye kaya zetu, kwa sababu wakati mwingine maji haya machafu yanaipitisha vimelea vingine vya kipindupindu katika makazi yetu. Ni vema tusitiririshe maji machafu katika maeneo yetu na tuweke mazingira ya maeneo yetu safi. Lakini vile vile tuambie na watoto, tuwafundishe watoto kufuata kanuni na taratibu za afya. Afya ya kwako inaanza na wewe mwenyewe.
Naitwa Musa Makungu, ni mratibu wa ufuatiliaji na udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza yakiwemo haya ya kuhara pamoja na kutapika. Kama mkoa tumejipanga katika eneo la udhibiti wa ugonjwa kwa hawa mama ntilie, lakini mama lishe, lakini pia na maeneo ya vilabu vya pombe.
Mama lishe.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe? Aya, karibuni ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.